Bana, kwanza mimi naomba nikusalimie kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alafu tunasemaga kazi ziendelee. Kama kawas, mimi naitwa MK Mzalendo, Instagram napatikana kama officials_MK. Kama kawas, behind the camera mchizi anaitwa Nasi Mlai. Instagram pia anapatikana kama nasi_mlai. Hii ni Tuty TV. Hujakuja kosea mzee wangu. Asante kwa kutupa nafasi kwa ajili kila siku mimi nawe kuweza kuenjoy zaidi, au sio bana? Hii ni The Line, lakini ni muhimu zaidi kuzingatia ni kusubscribe, kubonyeza alama kengele kwa ajili ya kuweza kupata taarifa zaidi. Unaweza kujiuliza kama ni usiku fulani hivi amazing sana, lakini mimi niko tayari kwa ajili ya kukupa wewe burudani zaidi. Hey, mimi naomba nikukutambulishe leo ambaye niko naye. Ladies and gentlemen, leo bana mimi niko na Yamungu, au sio bana? Ndio mchizi ambaye niko naye kwa ajili ya kupiga naye story zaidi. Hey, what's good?
Yes, mambo vipi?
Kama kaa.
Fresh.
Umetisha mzee.
Ah, sio wote, si unaona?
Mwanangu naona umewaka nini? Yaani inaonyesha kwamba mziki umekubali, au sio?
Hamna kawaida, si maisha yetu lazima tuwe hivi.
Ni maisha ya mziki.
Yeah.
Tofauti gani upo katika maisha ya mziki na maisha yako ya kawaida kwanza?
Ah, tofauti ni kwamba lazima muda wote uwe smart.
Uko vizuri yani ndio muda wote uko hivyo.
Inabidi uwe hivyo kwa sababu utegemee mazingira gani ambayo labda mtu taitwa utafanya hivi. Kama hivi mmekuta hivi ghafla, labda ningekuwa niko tilalila, sijui kama mngenichukuliaje.
Au kujipanga kama kuona kuna washikaji wanakuja nini kuja nijipange, lakini maisha yako kimtaani hivi hivi.
Na hapana, ni maisha yetu tumezoea kuwa hivi muda wote. Si unajua kujibrandi naye ni kitu kizuri pia.
Bana, pengine watu wanajaribu kujiuliza sana Yamungu, Yamungu. Pengine tufahamu zaidi Yamungu ilianziaga wapi ili jina mpaka umeanza kujiita Yamungu? Ilianzia kwenye mziki au before, kabla ya mziki pia ulikuwa unaitwa Yamungu?
Ah, no, sijajiita mimi Yamungu. Ile jina alinipa mama yangu na niliona tu kwamba nilitumie kwenye muziki kwa sababu niliona pia lina baraka pia.
Yaani jina lako halisi kabisa.
Yeah, ni jina langu halisi ambalo nimepewa na mama yangu mzazi.
Unaitwa Yamungu nani?
Naitwa Yamungu Yoram Daudi.
Ah, okay.
Yeah.
Kwa hiyo ndio ukaona basi na ili jina poa linafaa kuingia katika mziki pia.
Yeah, niliona nitumie tu pia.
Lakini pengine watu wanataka kujua zaidi mziki wako ulianziaga wapi?
Ah, muziki wangu nimeanza muda mrefu kidogo, ilikuwa mwaka 2005 ndo siku nakumbuka ndo nilipogundua kipaji changu ambapo nilifanya kitu cha tofauti. Ilikuwa darasa la 7 alo namaliza, kipindi hicho mimi niko darasa la 4. Kwa hiyo nikaonyesha uwezo wangu pale, ilikuwa ndo mwanzo wa kujitambua kwamba nikoje.
Ilikuwa hapa hapa Dar es Salaam au ilikuwa ni nje ya mkoa wake?
Ilikuwa ni mkoani kwetu huko Kigoma.
Kwa mziki ulianziaga Kigoma.
Ya, muziki nilianzia Kigoma, lakini rasmi kurekodi kabisa nimeanza kurekodi wimbo wa kwanza mwaka 2010. Yeah.
Na mpaka harakati za kuanza kurekodi mziki ilikuwaje pia?
Harakati za kwanza kurekodi muziki ilikuwa ngumu kidogo sababu nyumbani walikuwa wapendi na walikuwa wanachukulia ni kitu cha uhuni kile kitu, lakini nikajaribu kupambana, mwisho wa siku akanikatisha tamaa nikaacha. Lakini nashukuru Mungu kuna kakaangu mmoja ambaye ni wa kwanza kabisa kaja akanipigania, akapiga kelele pale nyumbani, mwacheni afanye kwa kuwa ni talenti yake, anaweza akafika kokote. Kwa yule ndo akanisimamia kidete akasema wewe fanya, unaona. Kwa hiyo nikaona kabisa yes, kuna mtu ambaye ananipa moyo hapa, ngoja nijaribu kufanya. Kwa hiyo nikaendelea hivyo hivyo, nikawa na rekodi, lakini wimbo wa kwanza nikaja kurekodi ukafikaga nyumbani kule mamangu kwa mara ya kwanza, sababu niliimba kama story ya kile kitu kilichokuwa kinatokea mwanzoni kabisa. Kwa mamangu mwenyewe aliposikia kile kitu akanibrace, akaniambia mwanangu, nimesikia wimbo wako, sikutegemea una uwezo mkubwa kiasi hiki. Kwa hiyo mimi baraka zangu zote nakupa, endelea kupambana.
Yaani hiyo ilikuwa bado kule kule Kigoma au ilikuwa tayari Dar es Salaam? Ulikuja kurekodi hiyo ngoma alafu akaiona au ni kule kule tu harakati zote ulikuwa unafanya?
Na kipindi hicho nilikuwa niko Mwanza. Nilikuwa niko Mwanza na huo wimbo wakati nimekuja kusambaza kwa mara ya kwanza nilikuwa nishafika huku Dar es Salaam. Yeah, ilikuwa mwaka 2012. Ndio kwa mara ya kwanza ule wimbo mama akanibless, na mimi nikasema ngoja niendelee kupambana.
Kwa hiyo ndio ilikuwa ngoma yako ya kwanza.
Yeah, ilikuwa ngoma yangu ya kwanza.
Pengine hiyo ngoma yako ya kwanza ukikaa ukifikiria ni kitu gani ambacho sometimes waga ukikaa katika, yani ukikaa tu muda wako ukikaa ukifikiria ni namna gani ulivyoanza mziki na ngoma yako ile, waga unahisi kitu gani hivi katika ngoma ya kwanza kabisa ya kuifanya?
Kitu cha kwanza waga nakumbukaga matukio mengi, alafu ule ni wimbo ambao umeshindwa kupotea kwa sababu hata mashabiki zangu wa kule nyumbani nikiendaga, hata kama nikienda ninaenda kufanya show, lazima watataka ni perform ule wimbo. Kwa hiyo kusahau na matukio mengi kwa sababu ulikuwa umebeba historia yangu pia, huwa ni ngumu, ila ambayo huwa nakumbuka ni mengi sana. Yeah.
Umeonaje pia safari yako ya mziki, watu wameanza kukupokeaje labda?
Safari ya muziki nashukuru Mungu kwa sasa hivi naona ni tofauti na before nilivyokuwa. Before unajua kitu muziki nilivyokuwa nauchukulia nilikuwa nachukulia ni kitu lele mama sana, na nilikuwa nachukulia kwamba ni kitu easy, lakini muziki nimeona kabisa una competition kubwa, una mambo mengi, una changamoto. Yaani nimeuona kabisa kwamba kwa sasa hivi, lakini nikizungumzia kwa sasa hivi nashukuru Mungu kwa hapa nilipofika. Sikuwahi kuwaza kwamba labda nitafikia hatua hii.
Nashukuru Mungu kwa kweli, siwezi
Kuna kitu labda pengine ambacho kimesha kutokea katika mziki alafu ni alama ambayo wewe huwezi kuja kuisahau kabisa?
yaliyotokea kiukweli ni mengi, ni changamoto tu, lakini moja kwa moja tunapelekea kwamba ni changamoto ambazo zinatujenga kama wasanii, ya ili kuweza kutambua baya na jema, kipi tufanye, kipi tusifanye, kwa sababu mwisho wa siku unajikuta kabisa kwamba wewe ni kioo cha jamii na lazima uhakikishe kwamba unafanya vitu ambavyo vinaifurahisha na kuipendeza jamii pia.
Pengine tunafahamu katika namna ya kuanza mziki kuna wasanii ambao tayari wameshakutangulia pia kwenye mziki. Ilikuwaje namna ya wao kuweza kukupokea na wewe kuweza kuingiza katika game zaidi?
Ninachoamini mara nyingi kwenye mziki waga ni discipline. Ya, kwa sababu ukiangalia kama Barnaba alikuwa ni msanii aliniinspire na ndo role model wangu, lakini nilihakikisha, yani nilijiwekea kwamba lazima nionane na Barnaba, na nikajiwekea hivyo, nikasema hata itachukua miaka mingapi, lakini lazima ni msanii wa kwanza. Nashukuru Mungu nikawa nahudhuria mazoezi pale THT na nini, lakini mwisho wa siku nilimtafuta kipindi hicho sana, kumbuka ni wakati ndo nimeonana na Ruge kwa mara ya kwanza, simjui Ruge ni nani. Unaona, akaa tu anatupokea pale tunafanya mazoezi, ila sijui kama huyu ndo Ruge, ila nasikia tu bwana Ruge ni mtu fulani yuko hivi na hivi. Lakini nashukuru mara ya kwanza Barnaba alinipokea na nikaenda nikaonana naye studio kwake pale Mwananyamala Koma Koma pale. Alinipokea vizuri na akanisikiliza, nikamuelezea na akasikiliza talent yangu, akaona nina uwezo, akawa ameniambia I promise you kwamba tutafanya kazi. Naona nikaenda hivyo, lakini mwisho wa siku kitu alichokuja kunitamkia ananiambia tu kitu kimoja. Akaniambia kuna kitu unacho, una discipline sana. Ukija ukibadilisha hicho kitu kwenye mziki unapotea. Kwa hiyo nachoshukuru Mungu aliendelea kunipigania sana mpaka sasa hivi nikajikuta kupitia yeye pia nikakaa mgongo wa kukutana na Beka Flavour, Mr Blue, Nandy na wengine pia wasanii ambao nimefanya nao kazi ambao zingine ziko ndani, zingine zimeshatoka mpaka sasa hivi. Ila kwa mapokezi wasanii wote ambao nimekutana nao wamenipokea vizuri kiukweli na niwashukuru.
Labda tunataka kufahamu pia kuna management ambayo inasimamia mziki wako toka ulipokuwa unaanza mpaka sasa hivi, ama ni wewe mwenyewe tu kwa nguvu zako mwenyewe binafsi?
Yes, nakumbuka ipo management ya J&J Entertainment ambayo ilikuwa inanisimamia rasmi. Tumeanza kuingia mkataba mwaka 2017 na ndio ilikuwa video yangu ya kwanza kushuti na nikiwa chini ya management. Lakini nimekaa kwenye management kuanzia mwaka 2017 mpaka mwezi wa 8 tarehe 22 ndio ilikuwa mwisho, kwa sababu kuna mambo yalitokea baina yangu mimi na manager, hatukuwa sawa. Unajua kupishana kauli huwa kupo. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vimetokea, lakini this time napambana mwenyewe na angalau kwamba game linaendaje.
Lakini mbona kuna story sana wanasema upcoming artist waga watuliagi sana na management. Hii waga inakuwaje? Sio msanii wa kwanza.
Hii sio kweli, yani wanawalaumu tu wasanii, lakini mameneja pia na wenyewe wana madhaifu yao mengi sana, kwa sababu unakuta muziki una vitu vingi, yani kikawaida inatakiwa msanii kwamba yani awe atengenezee mazingira fulani ambayo yatamfanya atakuwa anawaza muda wote kazi nzuri, kazi mpya. Lakini unakuta msanii huyo huyo amtafute DJ Mwanga, msanii huyo aende akamtafute labda miradi yao, akamtafute nani. Yani unakuta kwamba msanii akarekodi nyimbo, msanii akaandae show. Yani kuna vitu vingi sana ambavyo msanii hatakiwi kukimbizana navyo. Kwa hapo ndo mameneja wengi wanafeli, na unakuta kwenye kuwekeza ni wagumu sana. Unakuta anataka labda akusimamie miaka miwili aanze kuona faida, wakati kile ni kitu ambacho kama msanii amekutana na management akasema alale, nadhani hata mwezi hauwezi ukaisha. Lakini mimi nilikuwa na focus na inuka, silali. Yani hata ukiangalia kweli mimi maisha yangu nilivyokuwa naishi, nilikuwa mimi muda wote niko busy na laptop nakaa mpaka asubuhi jua linachomoka. Lakini mimi ndo nilikuwa nakimbizane na nimtafute DJ Mwanga, nimtafute nani bwana, nipandishie kazi, niende ngoma, nifanye hivi. Yani kila kitu nikimbizane nacho mimi. Hakuna mtu mwingine ambaye atasema kwamba labda hata bwana leo labda una shoot ya Mungu, ngoja nikubebee begi. Haicho kitu hakipo. Kwa hiyo ndo mtafute mtu wa kubebea begi na kila, yani kuna vitu vingi sana mameneja wanafeli, hasa wa kibongo. Sana tena sana. Watabakia kuwalaumu sana wasanii, lakini mameneja pia na wenyewe wana changamoto kubwa ambayo kila msanii ambaye yuko kwenye management ni siri yake. Yani tuna siri kubwa ambazo tumezihifadhi sana kupitia mameneja wetu ambao tunao.
Pengine labda sio tatizo kwamba msanii anapokuwa anatengenezewa platform nzuri sana ya muziki akaanza kuingiza pesa. Swala sio waga linakuwa ni mtonyo ambalo linasababisha wasanii wengi waga wanakimbiaga sana management, kuhisi kwamba management inafaidika sana kuliko hata msanii mwenyewe.
Hapana, yani siamini. Msanii yote akishakutana na management, kwa sababu kama alikuwa na plani za kuhustle, utamuona kabisa hustling zake na atahustle, lakini mara nyingi inakuwaga inatokea changamoto, inakuwaga ni boss ndo chanzo mara nyingi sana. Kwa zile changamoto zinaweza kampelekea msanii akajikuta kwamba na yeye katika hali, yani unajikuta labda wewe umekaa na bosi, Amekuzuia bwana, wewe sasa hivi natakiwa utulie, usifanye mambo mengine. Unajua mikataba ina ugumu sana. Unazuiliwa kufanya hata shughuli uliyokuwa unaifanya, una stop. Kwa hiyo unakaa pale, ujue kabisa kwamba naye pia anakupotezea muda huo uko chini yake, na kuna vitu ambavyo unavifanya huko chini yake. Tayari ameshakupotezea muda, alafu bado anahitaji kwamba pesa irudi faster. Wewe mwenyewe kwamba kuna mambo yako hayaendi, familia inakutegemea, watu wengine pia wanakuangalia. Unaona? Ndio maana unajikuta kwamba wasanii wengine wanaishi maisha magumu, lakini ukimwangalia mtandaoni msanii, yani yuko kwenye hadhi fulani ambayo ni sio ya kawaida. Lakini ukirudi ukimwangalia maisha yake mengine ni magumu sana. Ila tunakuwa tunabeba siri nzito, tunaamua tu kukausha kwamba uwezo ukaenda kuzungumzia bwana management yangu inanitesa. Ni uongo. Unaamua tu kuflash. Ndio maana mimi naweza nikaa hapa nikaenda nikapiga picha kali photoshoot nikaposti, kwa sababu tayari ukishakuwa celebrity lazima muda wote ukae unajibrand. Yaani hiyo ndio inakuwa changamoto kubwa. Lakini mara nyingi mabosi wanakuwa ni changamoto ya kwanza, baadaye lawama zinarudi kwa msanii.
Kwa pengine tunahisi kwamba kuwa msanii bila management na kuwa msanii ndani ya management, bora zaidi ni kipi hapo?
Ninachoamini hapo hakuna ubora. Yaani labda tu ubora ubakie msanii awe bosi, awaajili watu wamsimamie. Hapo tu utakuwa umeweza.
Na ni kitu ambacho kinawezekana.
Ni kitu ambacho kinawezekana. Tunaona hata wasanii wenzetu wakubwa ambao wanawakilisha Tanzania kina Diamond wanafanya hivyo vitu, na ndio maana unaona kwamba wanaishi kwa kurelax, hawana nini, yani hahangaiki. Lakini ukisema kwamba eti mtu ana pesa zake ndo aanze kukusimamia ufanye mziki, anategemea zile hela kwamba ziingie faster, zirudishe faida, wakati kile ni kitu ambacho hakipo. Ukute kwamba anafanya vile vitu, habrandi kazi zako, kazi zako hazifiki kokote. Wewe ndo wewe uende ukampigie magoti, sijui Adamu Mchomvu bana nipigie kazi. Yani bado uko kwenye management lakini unafanya vile vitu. Kwa unajikuta kabisa kwamba mwisho wa siku inakuwa changamoto. Labda tu msanii aweze kuwa na pesa zake, awaajili watu, bwana simamia hapa, wewe utakaa hapa, utakaa hapa, wewe ni meneja, wewe utakuwa nani, wewe utakuwa mtu wa masoko, hapo utawini.
Kwa hiyo kwa kifupi, labda tuwafungukie watu kwamba Yamungu hahitaji kuwa na management, anataka kusimamia muziki wake mwenyewe.
Simaanishi sihitaji management. Yaani nikisema hivyo nitakuwa nakosea, lakini kuna vitu lazima nikae chini nifikirie kwamba meneja wanafeli wapi, na wao pia wanatakiwa wafikirie kabisa kwamba wanafeli wapi ili kazi zifanyike kwa ubora, kwa sababu unakuta meneja pia ana pesa nzuri ambayo inaweza ikamfanya msanii akafika kokote, lakini zile protocol ambazo aliziandaa na watu ambao amewaweka kumsimamia yule msanii wake, unakuta ni changamoto pia.
Uko ndani ya muziki na pengine umeziona changamoto nyingi sana. Sasa kwa nafasi yako, pengine labda akatokea mtu akasema mimi nataka nisimamie muziki wako, management, sio? Pengine ni kigezo gani ambacho ungependa sana kukitumia kabla ya vitu vyote kabisa kufanyika katika muziki wako?
Ndio maana nilimaanisha pale msanii kitu cha kwanza inatakiwa relax. Cha pili inatakiwa apewe muda wa kufikiria, apate muda wa kufanya mazoezi. Chakula pia kiwe kwa wakati. Yani kuna vitu ambavyo lazima kwa msanii, kwa sababu ukiishi maisha fulani ambayo yani anakuwa ufanye hata mazoezi kila asubuhi, umekimbizana huku umeenda huku, unajikuta mwisho wa siku ndo yale mtu unakuta wasanii wengi unaona hapa Bongo wanafeli kwenye show, unakuta akiperform kama ameenda kufanya muziki wa live anafeli, akifanya nyimbo tatu sauti ishaisha. Vile ni vitu ambavyo ni changamoto ambazo tunakausha tu, tunajua kabisa kwamba lazima mtu yani uwe na arrangement ya kutosha kila sehemu na kila upande. Lakini unakuta ndo hivyo, changamoto bado ni nyingi, yani sijui hata nikuelezeje kiukweli.
Kwa maana tuko chakula, mavazi, gari kali nini kama tunavyopata kuona nini.
No, unaweza usiwe na hivyo vitu na bado ukasurvive kwenye mziki. Yaani unaweza usiwe na gari, usiwe na nini, bado ukasurvive tu kwenye mziki vizuri.
Kwa kitu gani ambacho unakiamini kikubwa sana ambacho kwa sasa hivi wasanii wengi pengine wenzio wanaofanya muziki kutokana na muda ambao umetumikia muziki na unafahamu zaidi, kitu gani ambacho pengine ulikuwa unatamani sana kuelekeza wakizingatia sana kwenye muziki, pengine hichi kinaweza kuwapa njia nzuri zaidi?
Kitu cha kuzingatia mara nyingi mimi bado nitaongelea kwenye discipline, lakini changamoto najua inapokuja bado kuna changamoto pia hata kwenye media zetu hizi na sehemu nyingine, sehemu ambayo tunasambaza kazi zetu, kwa sababu kibongo bongo bado tuna vitu ambavyo bado havijawekwa sawa, yani kisheria, sijui serikali au la, kwa sababu unakuta labda mimi ni msanii sina management, au unakuta kuna msanii hana management, anahangaika anapambana, aende labda akafanye kazi ya bodaboda, labda arudi apambane, aende labda akafanye kazi fulani, labda ni fundi gereji, arudi apambane apate pesa ya studio. Alafu unakuta kwamba amehangaika katika kufanya kazi zake, amezunguka, ameenda huku na huku. Unakuta mfano kuna kama hawa bloggers, sawa. Unakuta blogger yani wale wanalipwa wao kama wao. Huyo bado tena unakuta msanii anataka tena amlipe, wakati msanii afaidiki tena na kile kitu.
Sijui unanielewa hapo vizuri. Lakini sehemu zingine na nchi zingine unakuta kabisa kwamba yule mtu wa blog ndo anamtafuta msanii na anamlipa msanii kazi yake, alafu kazi ndo inapandishwa. Lakini msanii anamtafuta mtu wa blog na bado anamlipa pesa, ile pesa inaenda inamfaidisha mtu wa blog, bado msanii hajafaidika chochote. Bado kazi zinaingia kwenye ma library huku kinyemela, unakuta msanii hafaidiki chochote mpaka labda kazi labda afaidike kupitia YouTube channel. Tofauti na hapo labda show, tofauti na hapo labda kwenye matangazo na sehemu zingine. So sijui kama labda ili swala kama litakuja kuwekwa sawa na sheria zikafuatwa na protocol zote zikawekwa pale, nafikiri itaweza kusaidia sana wasanii ambao wanachipukia, kwa sababu mwisho wa siku msanii anaweza vitu vingi sana vinamuelemea, unaona, ambapo anategemea kwamba labda angepata ushirikiano, lakini bado tena na kule tena kuna bana, unaona. Nafikiri hicho tu ambacho ndio kikubwa ambacho natamani sana hata serikali iweze kusimamia.
Okay, ina noma. Pengine tunaona pia kazi zako zinakuja vizuri sana mzee, hongera sana kwa hilo. Kazi zako zinakuja vizuri nini, tunaona wasanii wakubwa nini, Mr Blue, Barnaba, na wasanii wengi sana ambao wanafanya nao muziki pia. Labda watu wanataka kujua pengine labda tofauti na muziki kuna issue yote ambayo waga unaisukuma unafanya
Ya tofauti na muziki pia na biashara zangu tu ndogo ndogo ambazo waga nafanya, lakini nina watu kama wawili ambao wananisaidia kusimamia hilo, nashukuru pia.
ambayo inasababisha labda mtonyo mzima wewe kuweza kuwachukua kina Mr Blue nani.
Hapana, uongo zambi. Beka Flavour, Mr Blue, Barnaba sijawalipa hata shilingi 100, uongo zambi.
Acha utane. Ya Mungu acha utane bana.
Wanafahamu serious.
Mwezi mtukufu usha wangu.
Yaani hata nikuelezea, mi Beka Flavour nimekutana, nipo kwetu studio muda huo nimeenda kushoot video ile, ule wimbo nimefanya na Baraka the Prince. Baada hapo Baraka aligoma kuja location. Kwa hiyo mimi tukakutana pale na Beka na wakati tunaelezeana niko naenda kwa Shedi Clever kufuta verse. Ndo nani Beka Flavour kanionea tu huruma. Kaniambia umenifanya nimchukie sana Baraka. Kwa Beka alikuja kuingiza ile verse kwa hasira tu kwamba kuona kwa nini Baraka anafanya kile kitu. Barnaba pia nimefanya ile kazi kwa sababu mimi na yeye tulikuwa tu tumekaa studio na Barnaba ndo ameproduce ule wimbo na kila kitu. Sikumlipa hata shilingi 100 Barnaba. Mr Blue pia tumefanya ule wimbo mimi na yeye, lakini tumekutana studio. Alikuwa na project yake, mimi na project yangu. Kwa wakati tunamaliza pale, mimi alisikiliza ile chorus. Kwa akawa anapita pita na nini, akaniambia hebu weka sijui nini. Wimbo wa nani sijui nini. Kaambia bwana wa ya Mungu, ya Mungu. Na ndio maana mara ya kwanza alishindwa kabisa hata kutamka ya Mungu. Sasa hivi mpaka sasa hivi ananitaga mali ya Mungu. Unaona hivyo. Kwa hiyo wasanii wote ambao nimefanya nao sijakutana na hiyo changamoto yoyote. Labda mtu ambaye alinipa changamoto huyu Tatiana ndio kidogo nipa changamoto kwa sababu imechukua muda mrefu sana mpaka kufanya naye kazi.
Ukiwa kama upcoming artist na unafanya poa sana. Hivi tuchukulie labda unapokuwaga studio, mfano labda na Barnaba ni moja kati ya wasanii wakubwa sana hapa nchini Tanzania, pia hata nje ya nchi ya Tanzania. Waga nakupaga ugumu gani hasa pale unapokuwa unarekodi nao ngoma yani?
Mara nyingi natakiwa kurelax na kujiamini kwamba nini unafanya. Ukiwa na talent sidhani kama unaweza kumuogopa mtu yoyote, hata ukikutana na nani. Ni ngumu sana kumuogopa mtu ukiwa, yani ukiwa una talent lazima uamini kabisa kwamba hichi kitu nitafanya. Ni kweli sikatai, kuna muda ile hofu inakuwepo kwamba unahisi kwamba kile unachokifanya sio sahihi, kwa sababu tu unajua aliyoko mbele yangu au nyuma yangu ni mtu mkubwa kuliko mimi. Kwa hiyo unaweza ukajikuta ukawa unafanya kwa uoga fulani kwamba hivyo, lakini ukishazoea kukutana na watu, the way jinsi ambavyo wasanii wanakupokea na nini, ile pia inakupunguzia ile pressure unayokuwa nayo kama msanii mdogo unapokutana na wasanii wakubwa. Hicho ndio kitu ambacho kinasaidia tu sana, na nachoamini mimi ni kujiamini tu.
Naoma sana mzee wangu, umejipanga. Naona umejipanga mzee. Muziki unakuja vizuri sana mzee. Unabadilika nini, unawaka kama hivyo mzee wangu. Muziki uko vizuri, unalipa. Sasa hivi umeshaanza kuingiza mtonyo.
Ya Mungu anasaidia, hela inaingia YouTube.
Show show nini, naona show show nini mzee unapiga sasa hivi.
Show kiasi. Ya, nachoshukuru tu Mungu, mashabiki tu niwashukuru sana kwa sababu wananipokea vizuri na wanasupport, bila kusahau timu ya Mungu ni watu ambao wako very busy na mimi kuhakikisha kwamba kazi zangu zinafika mbali.
Pengine labda ukiutafuta muziki wako, unahisi muziki wako una tofauti gani na wanamuziki wengine? Ukiutafuta tu muziki wako, ukiangalia tu career yako ya muziki, mimi niko sehemu fulani, unaionaje?
Binafsi mziki wangu siwezi nikauzungumzia kwamba na mziki wangu hapana, lakini nachoangalia kwamba nilijaribu kutafuta sauti yangu ambayo ni tofauti, kwa sababu mwanzoni nilikuwa naimba kama Barnaba, lakini nikaona kabisa kwamba lazima nifanye kitu, niwe na mziki wa tofauti, niwe na sauti nyingine tofauti ambayo naamini kabisa kwamba kuna siku nikija kufika hatua fulani watu wataanza kujua kabisa kwamba ni fulani, na yani natamani niwe role model wa mtu au niweze kuwa inspiration kwa watu wengine pia. Sipendi kwamba nianze kumkopi nani, kumkopi nani, hapana. Hicho ndo kitu ambacho naamini tu ni kubaki kwenye sauti yangu. Nachoamini kwamba kila sekta nakaa, iwe singeli, iwe zuku, iwe baikoko, iwe nini, mimi nafanya. Yeah.
Ni kitu gani ambacho labda pengine unaamini kabisa nikikaa katika platform nzuri sana ya mziki, kitu hichi katika mziki lazima nihakikishe mimi nakiweka sawa? Kuna siri gani kwenye mziki ambayo tayari umeshaiona unahitaji sana uifungue hiyo kitu?
Hizo ni siri ambazo mara nyingi wasanii, sidhani kama kuna msanii anaweza akaongea hicho kitu, lakini kitakapofikia wakati wake nitakizungumzia kwa wakati ambao utakuwa umewadia.
Mzee unasukuma sasa. Unasukuma gari nini?
Hivyo ni vitu vya kawaida, ukishakuwa celebrity lazima, kwa sababu kuna sehemu zingine kwenda hivi kikawaida kawaida ni kazi, lakini kwa mazingira ambayo tumezoea kama nyumbani, sehemu za nyumbani hivyo, lakini kuna sehemu zingine na kulazimu uende na usafiri ule, kwa sababu unajua kuna sehemu ukifika watu wanakuvimbia kweli, lakini inabidi sana wewe uvimbe.
Huo ni mziki mzee wangu bana, sikia bwana Yamungu bana, ya Mungu bana. Ni moja kati ya jamaa ambao wanapendwa sana na Totos. Mzee, wewe ni moja kati ya watu ambao waga watu wanazungumziaga hiyo kitu mzee wangu. Kuna mtu kakutunuku nini baba?
Hapana. Mimi marafiki zangu wengi ni wa kike. Watoto wa kike ndo marafiki zangu wengi kwa sababu wananishauri vitu vingi sana sana. Kwa hiyo alafu napenda sana kuwa karibu nao kwa sababu wanakuwa wananipa vitu vya tofauti.
Yaani watu wenye hela ndio washikaji zako.
Simaanishi kwamba ni watu wenye hela, na sio kwamba marafiki zangu wote wa kike ni watu wenye hela, hapana. Tofauti tofauti, kwa sababu akiwa wa hali ya saizi hapa anakuwa na maneno yake ambayo anaweza kanijenga, akiwa yani tofauti tofauti, siwezi nikamaanisha kwamba wenye hela, hapana, au kwamba kuna mtu kanitunuku. Hapana, huo uongo.
Ni kwa nini labda waga unahisi mahusiano ya mwanamuziki au watu ambao wanatoka katika industry labda ya films au muziki pia waga ya dumu? Wewe unahisi ni kwa nini?
Hiyo hapo ni ngumu bro. Yaani ni ngumu kwa sababu kwa nini nakwambia hivyo? Na nyewe wote mtakapokuwa wasanii kuna utofauti mkubwa sana ambao utakuwepo. Yaani inategemea wachache sana. Kwa sababu kuna muda unaweza ukaa, yaani unajua mfano ukishakuwa msanii lazima kuna vitu ambavyo lazima uvifanye hata iweje. Mfano mimi naweza nikaa nimekaa nyumbani, hata kama sina project studio naweza nikaenda nikakaa studio. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo ni ngumu sana kumuaga mpenzi wako au mke wako kwamba ninaenda studio wakati anajua kabisa kwamba hauna project ambayo unaenda kule kuifanya. Ila wewe ili kutaka kurelax na kutaka kurefresh akili yako, lazima ukakae studio usikilize mziki. Au lazima ukakae studio basi. Kwa sababu unajua yani muda mwingine mtu unakaa studio mpaka hata ukitoka nje ile Cubase unabaki unaiona hivi. Unaona? Yaani muda wote unaiona Cubase hivi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo. Huwezi ukamdanganya kwa chochote kwa sababu na yeye tayari amepitia yale mambo ambayo unayafanya. Ni bora mimi naweza nikaenda studio nikamwambia ninaenda studio, lakini ninaenda sehemu nyingine kutengeneza issue zingine za kuhusiana na muziki. Nikamwambia bwana ninaenda kuonana na presenter fulani. Ikiwa naye pia na mawasiliano naye, unajua muda huo hata kama umemdanganya unaenda kufanya issue nyingine, hata kama ni amana ya kujenga familia, utamdanganya tu ili arizike, lakini hata mpigia simu presenter kwamba bana mmeonana na fulani, hapana. Tayari ukirudi nyumbani ni kesi hiyo. Kwa kuna vitu lazima utengeneze kwamba lazima wewe uwe tofauti na yeye awe tofauti ili mahusiano mengine yaendelee.
Pengine labda ni mwanamke wa aina gani sasa ambao unatamani sana kuingia naye kwenye mahusiano? Ukiangalia unasema yes, mimi namtaka mwanamke ambaye yuko hivi yuko hivi kutokana labda na career yangu mimi pia ya muziki.
Kutokana na kari yangu ya muziki, nikizungumzia mwanamke sana ni discipline tu na heshima basi. Hayo mambo mengine waga ni mambo ya kufuata baadaye.
Akiwa mwanamuziki poa tu, akiwa kwenye industry ya films fresh tu.
Ya hata akiwa mwanamuziki, akiwa kwenye Bongo Flava na nini, yani popote pale atakapokuwa, kikubwa ni discipline na kila kitu, heshima ndo kila kitu.
Tunajifunza pia kuona wanamuziki wenzio pia. Kuna watu ambao wamekutangulia, kuna wakina Harmonize bwana, furukutu ambalo kwa limetokea mwanangu, inawezekana moja kati ya wasanii ambao umeshalifuatilia pia ukiwa kama mwanamuziki pia. Ulikuwa unaona hivyo vitu ambavyo vimetokea kutoka kwa Paula Kajala pamoja na Harmonize. Moja kati ya vitu ambavyo vime trend sana, nasema hivyo, au sio bana eh? Na uwe kama mwanamuziki, kutokana na kile ambacho kimetokea, pengine kuna kitu chochote ambacho umeshakaa na kujifunza pia katika lile swala ambalo pengine limetokea kwa muda mfupi.
Kujifunza kipo, lakini mimi ninachoamini mara nyingi kila mtu anakuwaga na maisha yake, kila mtu ana jinsi ambavyo amejiwekea situation yake ya maisha. Kwa mimi naweza nikaishi hivi, mwingine anaweza akaishi kwa kiki, mwingine anaweza akaishi kwa majigambo, mwingine anaweza akaishi kwa sifa. Kwa kila mtu amejiwekea maisha yake jinsi yalivyo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mtu mwingine tu akawa labda kwenye mahusiano maybe wanatengeneza kiki kutaka kutrendisha labda kazi na mambo mengine, lakini kujifunza huwaga kupo kwingi. Umeona Bro wetu umeona nani bro wetu Jux nani, vitu vinatokea mtu unaona kwa nini kitu inakuwa hivi, lakini niseme big up kwao kwa sababu wamekaa muda mrefu sana kwenye mahusiano ambavyo yani sijawahi kuona kwa msanii yote hapa Bongo kwamba wamekaa kwenye mahusiano kiasi kile muda wote ule. Lakini basi tu mimi niseme tu kwa mimi kama mimi binafsi ninachoamini ni kuwa kwenye situation ambayo ulijiwekea kwenye maisha yako, kwa sababu future ya mtu ndo kila kitu.
Pengine labda muda wako mwingi waga ukiwa nao waga unapenda sana kufanya kitu gani?
Mimi mara nyingi sana napenda kuwa nafuatilia sana muziki, ndio kitu ambacho napenda sana kufuatilia. Yeah, hasa kufuatilia kitu ambacho najua hichi ni kigumu ambacho siwezi kukifanya, ndo aga nafuatilia. Kama wasanii wa nje najua kabisa kwamba hapa anapopita, kwa sababu najua mara nyingi mimi napenda kufanya muziki wa live. Kwa mara nyingi naangaliaga sana wenzetu wanavyofanya na nini hivyo. Mara nyingi ni mtu wa kujifunza vitu kupitia kwa watu, au naweza nikaenda hata nikakaa pale Tegeta nikavaa miwani nikatulia, lakini kuna vitu najifunza kutokana na wale watu na movement ya watu wanapopita pale. Naweza nikatoka na kitu nikaenda studio nikaandika wimbo.
Pengine labda kuna mtu ambaye tayari ulishamwangalia katika muziki, labda msanii kutoka industry ya films, muziki, na ukaona kabisa kwamba da, huyu mwanamke bwana kidogo kama ananisogelea sogelea hivi mzee wangu. Tukavuta chuma tukaweka ndani mzee. Hiyo imekaaje kwanza hiyo?
Hapo bwana, hapo nikizungumza sana ni sijui nikwambieje, lakini
Hayupo. Tufungukie tu mzee. Wewe mzee wa toto bwana, nasikia mzee wangu.
uongo zambi Jacqueline Wolper.
Acha bwana.
Yeah.
Yaani ni mtu ambaye tayari mna mawasiliano au inakuwaje?
Yeah, Jackie tuna mawasiliano naye vizuri tu.
Yaani ni mchumba wako eh.
No, sio mchumba, ila ni mshikaji. Sometimes ananishauri sana Jackie. Yeah, nishauri
Mara mwisho kuwa naye lini?
kwa naye. Sijananili, sio mtu ambaye niko naye, ila tuna mawasiliano tu.
Yaani kukaa naye tutataka kupiga story mara mwisho ilikuwa ni lini?
Ni muda kidogo nilivyoenda kutembelea pale dukani kwake, na I think kwamba na kama mwezi sasa.
Kwa unafikiria Jacqueline kidogo kama akikaa vibaya basi tunaweza tukapita naye tu.
Kiukweli. Sio niseme kubali kinyama.
Unamkubali? Si unamkubali mzee? Yaani kabla ya kuanza mziki au ndani ya mziki ndio umeanza kumuelewa?
Yaani bado tuko ndani ndani huko, mnakaa kwenye zile TV, yani watu mmekaa kwenye mabenchi na angalia, nikasema yes. Yaani unajua kwanza nilikuwa mpaka nabeba yale makasha, unakuta wameweka sehemu tunaiba. Ya unaenda kukaa nayo ndani. Yaani hivyo, yani jikutaga aliniingiaga kwa muda mrefu sana, lakini ndio hivyo, unajua tayari ni celebrity mkubwa sasa hivi, sidhani kama naweza nikakaa nikamwambia hivi kwamba akanielewa, lakini ni ngumu, unaona. Yeah, lakini iko hivyo.
Aloanza labda mawasiliano sasa ya kumfuata mwenzie ni nani mpaka sasa hivi?
Mimi ndo nilimtafuta.
Ndio ulimtafuta. Ilikuwa gapi?
Nilikuwa nipo huku huku.
Kwa ukamfuata nini, ukamuelekeza au ilikuwaje? Ni story bana. Tupe story mzee. Mwana tufunga baba.
Ni story ndefu, lakini wakati namtafuta kuna issue nilikuwa nataka ni support. Ya kama respond akanijibu vizuri, akaniambia sawa tutashirikiana, nitakusupport hivyo. Lakini ni mtu ambaye nilitengeneza tu kama target nyingine kwamba kuna issue natamani anisupport, kuona kwamba labda anaweza akanipokea vipi, lakini shida yangu haikuwa ile.
No, mazana kwa shida yako nyingine. Bwana mimi na brace sana katika kitu ambacho nakifanya, au sio? Pengine ni moja pia kati ya watu ambao wanakubali sana mziki wako. Mimi ni fans wako mzee wangu, au sio bana eh? Mimi nakukubali kile unachokifanya, naamini pia Watanzania pia wanaelewa kile ambacho unakifanya. Pengine labda una kipi cha kumalizia cha mwisho kwa mashabiki zako uweze kuelewa platform ya muziki wako mzima ukoje kwa sasa?
Mimi niwashukuru sana mashabiki kwa sababu unajua bila wao mimi nisingefika hapa. Bila wao kumsupport Yamungu mimi nisingefika hapa. Ila niseme shukrani sana kwa Watanzania wote na East Africa, kwa watu wote ambao wananisupport, bila kuwasahau timu ya Mungu. Yaani najua wale ndo hawalali kunisupporti. Kwa hiyo niseme asante na niwashukuru. Na pia niseme asante kwa wale wote ambao walielewa kwa tukio ambalo lilitokea hapo nyuma kidogo baada ya kuzushiwa taarifa za msiba, nilivyowaelezea wakawa wamenielewa nini kilikuwa kinaendelea, na niwashukuru. Pia nimshukuru Barnaba Boy Classic kwa kuweza kusolve lile tatizo na kuweza kurudisha akaunti zangu. Niombe radhi pia kwa wale wote ambao walikuwa wamechukulia kile kitu tofauti na waliopokea taarifa za msiba wangu.
Oh yeah.
Jamani, mimi niko hai, niko poa kabisa jamani, sasa hivi naendelea vizuri. Zilikuwa ni taarifa tu za uongo, mimi sijafa, naendelea vizuri. Hicho tu, na niwashukuru sana Watanzania wote.
Sio.
Nashukuru pia na nyie kwa uwepo wenu, mnajua mnatusupport sana.
Noma sana, noma sana, noma sana. Bwana ina noma.